Ushindi mzuri wa goli 4-0. Performance ya kikosi kwa leo kwanza unazungumza vipi?
Performance iko vizuri na tumejitahidi kutengeneza nafasi nyingi, lakini kati ya zile ambazo tumezitumia ndio maana tumepata magoli kama haya katika mchezo wa leo. Kwa kikubwa tunashukuru tumeweza kupambana na kupata pointi 3 katika mchezo wa leo.
Kulikuwa kuna ugumu gani? Mashabiki walikuwa wanatamani magoli mengi na hii ndio mechi yenu ya kwanza ameshinda magoli mengi tofauti na michezo iliyopita.
Ugumu wa mkubwa kwa sababu katika michezo yote ya nyuma tupata pointi 3. Kwa hiyo kwanza tunaangalia pointi 3, lakini wingi wa magoli unafuatia mbele. Kwa hiyo tunachoshukuru leo cha kwanza tupata pointi 3, lakini na wingi wa magoli. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru na tunafocus katika michezo inayokuja mbele.
Message gani ambayo unatuma kwa watani zenu Oktoba 19, DICKSON Job?
Kikubwa sisi tunaenda baada ya FIFA break tunajiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Kwa tunaamini tutafanya vizuri, lakini kikubwa tuwaombe tu mashabiki zetu tuweze kushirikiana kwa pamoja tuweze kufanya vizuri.
Itakuwa rahisi kiasi hicho ambavyo unafikiria? Manake ukiangalia wapinzani wenu kama wameimarika zaidi tofauti na misimu ambayo mlikuwa mnakutana nao.
Mimi nachoamini kwamba kila timu itakayojipanga vizuri basi itapata matokeo mazuri.
Shukrani.
Swali langu la mwisho, kipindi cha pili leo mashabiki kama walikuwa waelewi hivi. Ulikuwa una switch unacheza midfield afu unarudi. Ulikuwa una hebu mwambie.
Tunajua tena mwalimu.
Ulikuwa unamwaga sana upendo pale.
Mwalimu tulivyoingia vyumbani baada ya kuona wao wamepungua, kwa hiyo ikawa tukiwa tunashambulia na kwa na katikati, lakini tukiwa tunazuia na rudi pembeni. Kwa hiyo tunajua vitu vyangu Nipiga kwa moja napiga hivi.
Inaitwaje hiyo? Zigizaga?
Ushindi mzuri wa goli 4-0. Performance ya kikosi kwa leo kwanza unazungumza vipi?
Performance iko vizuri na tumejitahidi kutengeneza nafasi nyingi, lakini kati ya zile ambazo tumezitumia ndio maana tumepata magoli kama haya katika mchezo wa leo. Kwa kikubwa tunashukuru tumeweza kupambana na kupata pointi 3 katika mchezo wa leo.
Kulikuwa kuna ugumu gani? Mashabiki walikuwa wanatamani magoli mengi na hii ndio mechi yenu ya kwanza ameshinda magoli mengi tofauti na michezo iliyopita.
Ugumu wa mkubwa kwa sababu katika michezo yote ya nyuma tupata pointi 3. Kwa hiyo kwanza tunaangalia pointi 3, lakini wingi wa magoli unafuatia mbele. Kwa hiyo tunachoshukuru leo cha kwanza tupata pointi 3, lakini na wingi wa magoli. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru na tunafocus katika michezo inayokuja mbele.
Message gani ambayo unatuma kwa watani zenu Oktoba 19, DICKSON Job?
Kikubwa sisi tunaenda baada ya FIFA break tunajiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Kwa tunaamini tutafanya vizuri, lakini kikubwa tuwaombe tu mashabiki zetu tuweze kushirikiana kwa pamoja tuweze kufanya vizuri.
Itakuwa rahisi kiasi hicho ambavyo unafikiria? Manake ukiangalia wapinzani wenu kama wameimarika zaidi tofauti na misimu ambayo mlikuwa mnakutana nao.
Mimi nachoamini kwamba kila timu itakayojipanga vizuri basi itapata matokeo mazuri.
Shukrani.
Swali langu la mwisho, kipindi cha pili leo mashabiki kama walikuwa waelewi hivi. Ulikuwa una switch unacheza midfield afu unarudi. Ulikuwa una hebu mwambie.
Tunajua tena mwalimu.
Ulikuwa unamwaga sana upendo pale.
Mwalimu tulivyoingia vyumbani baada ya kuona wao wamepungua, kwa hiyo ikawa tukiwa tunashambulia na kwa na katikati, lakini tukiwa tunazuia na rudi pembeni. Kwa hiyo tunajua vitu vyangu Nipiga kwa moja napiga hivi.
Inaitwaje hiyo? Zigizaga?